Nimeeleweka?
Unaeleweka.
Alikorofishwa na watu wa msikiti.
Wa msikitini, akaamua kuacha uimamu.
Ina maana jukumu lao
Akasema mimi naacha uimamu. Akaandika barua, akapanga kumpa mwenyekiti wa msikiti, akamtaja mpaka jina. Alipochukua ile barua, alipofika akamkuta yule mzee anaswali. Yaani anatoka kuchukua udhu, anataka kuswali, na yeye anataka kumkabidhi barua ya kufanya nini? Ya kujiuzuru. Yule mzee akamwambia, niache bwana niswali kwanza, nikimaliza kuswali nitachukua barua yako. Yule bwana akaenda akakaa kwenye kikuta nyuma ya msikiti ambako sasa hivi ndo kuna majengo ya choo, akawa amekaa kwenye majengo ya kutawadhia, akawa amekaa anasubiri amalize kuswali aje amkabidhi barua ajiuzuru. Sijui nimeeleweka sawa sawa?
Unaeleweka.
Nimeeleweka vizuri? Dakika mbili anaona gari inaingia, gari ndani kuna mmoja wa mashehe wakubwa, Shekhe Junaidi, Sharifu Junaidi, tena alimtaja mpaka kwa jina, na dereva wake. Yule bwana afika kapaki gari, anashuka asema, we unafanya nini hapa? Akamuita akasalimiana naye, ambia pumbavu, lete hiyo barua. Yaani kama alikuwa anajua, akachukua ile barua akaishika, akaingia kwenye gari, huyo akaondoka, akamchukua sio akampa laki moja, huyo akaondoka. Sasa yule bwana anajiuliza, huyu bwana kajuaje kama mimi nataka kujiuzuru alafu wananikera na kanipa laki moja? Akakaa hiyo siku ikapita. Kwa hiyo mpango wa kurudi kwa yule bwana kumpa barua tena ukawa haupo.
Umekuwa
Siku ya pili au ya tatu akaenda nyumbani kwake yule kwenda kumuona, kwa sababu alimwambia njoo nyumbani. Anafika nyumbani anamkuta shekhe anaumwa, anamwambia mimi na wiki niko kitandani nimelazwa. Ndio Shekhe Walidi, muulizeni kikisa kama hakijawahi kumtokea. Si imeleka sawa?
akastaajabu.
Sasa anajiuliza yule jamaa aliyeniletea zile hela pale akaninyang'anya na barua yangu ya kujiuzuru ni nani? Sheikh Walidi muulizeni kama hiki kisa hajakisema, hata mtandaoni kiangalieni kipo.
Sasa hapo wengi wanasema kwamba kuna utofauti wa jini na malaika. Wengi wanasema hao ni malaika sio majini.
Una uhakika gani kwamba huyo ni malaika?
Mitandaoni huko wanakupinga, wanasema shehe huyo malaika ndo anakuja sio majini. Wewe mambo ya habari ya majini umepata wapi?
Malaika hawezi kumshukia kiumbe wa kawaida, labda nabii na mtume tu. Hakuna ushahidi wa kiumbe kushukiwa na mtu wa kawaida bila sababu za msingi.
Labda wape faida watu, malaika ana kazi gani?
Malaika hawezi kumshukia mtu wa kawaida. Malaika anawashukia mitume na manabii peke yao, na ikitokea kamshukia mtu basi kwa dharura, sio kwa tukio la mfano huu. Malaika sio kiumbe mdogo hivyo. Mungu ana uwezo wa kumbadilisha jini akawa na sura ya mtu na akaja ukawa unaongea na DR.SULLE na wewe ukumbe unaongea na kiumbe mwingine, wala sio DR.SULLE. Sio malaika. Hakuna ushahidi wa kuwao ni malaika. Malaika si kiumbe mdogo. Malaika hawezi kuteremka kwa mtu yoyote. Na malaika aliyeruhusiwa kuhudhurishwa kwa mtu kirahisi ni Jibrili, na amehudhurishwa kwa mitume na manabii tu.
Basi.
Basi sio kwa binadamu wa kawaida. Kwangu mimi na wewe, malaika Jibrili anakuja kufanya nini?
Labda kwa sababu ni mcha Mungu.
Hatujafikia huko. Yaani daraja sisi kupewa malaika aje aseme na sisi Jibrili, huo ni wahai, hatuna nafasi hiyo. Sisi wanadamu tunachopewa ni ilham. Yaani kuhisi au kufikiria jambo kisha likawa au ukafanya likatokea. Hiyo inaitwa ilham. Huo sio wahai. Si nimeeleweka sawa sawa? Niliwahi kutoa kisa mimi. Mama mkwe wangu mimi, mama mkwe wangu, mama yake na mke wangu mmoja. Ashawahi kuwa anatoka kuchukuliwa na baba na kaka yake. Yaani katoka shule mdogo mdogo. Kutoka kule shule kwenda nyumbani kwao kuna mahala kuna mto. Yule kaka yake mambo yake mengi. Alivyoenda yule binti yuko nyuma anakuja, yeye anapiga hatua za haraka. Pale kuna mto na tabia ya kujaa na kupungua. Kumbe mvua zimejaa huko. Yule wakati anapita yale maji yalikuwa mengi, yule binti akawa anashindwa kuvuka pale. Mama mkwe wangu mimi. Yule mama ghafla alikaa mwenyewe. Hiki kisa ananihadithia yule mama. Amesimama yule mama anataka kuvuka, lakini yale maji mengi. Akamuona mtu kaja kavaa kanzu. Kaja mtu kavaa kanzu.
kanzu.
Akaweka mguu huku mguu huku kwenye ule mfereji, akamshika yule binti akamleta upande wa pili, akamwambia anenda.
Yule mamangu tena si Muislamu. Yule mamangu anaondoka, si nimeeleweka sawa sawa? Yule mamangu anaondoka na yule mtu kapotea. Anko yule kafika nyumbani za mdogo wako kwa pesa yuko nyuma anakuja. Wala hajui yuko wapi. Ndo anafika nyumbani, mama mkwe wangu ndo anamuhadithia mama yake, yani bibi wa mke wangu. Kilitokea kadha kadha. Mdogo anasoma la 3 au la 4. Hawa hawezi kusema malaika, hawa ni viumbe majini wazuri. Mungu anawaleta kwa ajili ya kusevu jambo tu, hapo kwa hapo kesi inaisha.
Kwa hizi fikra watu wazitoe katika akili zao.
Malaika anakujia wewe, nani anakupa malaika wewe unakula chips kuku? Acha bwana, malaika jambo kubwa, kajisemea Hananja, msie tufanye mchezo na malaika bwana.
Lakini Imam Shafii wenyewe hajatokewa na malaika.
We na unatokewa na malaika we nani?
Shukrani sana Dokta.
Asante.
Dokta, shukrani bwana.
Asante sana.
Umewapa darasa na wameelewa. Lakini kesho itabidi turudi.
Kesho mrudi tuje tuzungumze vitu zaidi. Kesho panapo majaliwa tutakwenda kuzungumzia masiku 10 ya Dhulhijja na maajabu yake.
Naam.
Yaani mwisho wa mwaka wa kalenda ya Kiislamu, sababu tuko katika mwezi wa Safar, tunamaliza, tuko mwezi wa Dhulqaada, tunakwenda mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo mwezi wa Dhulqaada nitaugusa kidogo maajabu yake, na mwezi wa Dhulhijja ambao ndio mwezi wa mwisho wa kalenda ya Kiislamu, mwezi wa 12, tunaenda kuzungumza kwa sababu sisi tuko mwezi wa 11 katika kalenda ya Kiislamu, mwezi unaofuata ndio tutakuwa mwezi wa 12 mwisho wa mwaka. Nataka niende nikawaambie vitu katika mwisho wa mwaka. Hivi unajua mwisho wa mwaka wa kalenda ya Kiislamu ndio mashirika ya kichawi yanafanya vikao vikuu vya kupitisha mambo 10.
Hiyo hatujui.
Ndio nitaenda kuambia kesho, mtayasikia. Mashirika ya kichawi duniani yanapitisha mambo 10. Moja katika mambo yanayopitishwa ni kutoa aina mpya za uchawi zinazokwenda kufanya kazi mwaka ujao.
Wana update.
Wana update. Kwa update ni ule wa zamani, ku renew. Huu anatoa mpya, new brand new, kitu kinatoka. Wanatisha wachawi. Acha kabisa wachawi, shikamoo.
Basi wenyewe tuogope.
Haya.
Basi inshallah mimi niwatakie heri tu watazamaji wote wa Kapaka TV na pamoja Islaahislamic TV, kwamba tukutane tu tarehe 1 na tarehe 2, msikose kuja. Siku hiyo habari nzito nzito zitazungumziwa na mengi yatajulikana yasiyojulikana. Mimi niwatakie tu jioni njema. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaahi Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.